Basi tuwe tayari kuomba Mungu, tumwambie Mungu atusamehe makosa yetu, atusamehe dhambi zetu, kwa maana sisi ni wanadamu, wakati wote tunaweza mkosea Mungu. Kama ni kiburi ambacho kinaonekana kingali ndani mwako, mwambie Bwana, niondolee, niondolee hiki kiburi, niondolee hili jaribu, niondolee hiki kitu nilishapanga muda mrefu, nione ya kwamba naweza nikatoka katika hili jambo, lakini siwezi, kwa maana wewe mwenyewe hauwezi weza. Biblia inasema aseme tunayaweza kupitia yeye atutiaye nguvu. Kama nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani mwetu, tunaweza kupigana vita vya kiroho, pana vita vya nyama. Haleluya! Tuombe Mungu sisi sote. Mungu Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu ketipo mahali pa kuinuka, mahali pa mbinguni, kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha rehema, ni wewe Bwana Mungu wa Israeli. Baba, tazama tumesimama mbele zako kama vile wale wapendwa wawili walivyosimama mbele zako. Mmoja akaanza kujitapa mbele zako kusema kwamba yeye anatoa zaka kanisani, anatoa moja ya kumi kanisani, anatoa shukurani kanisani, anasaidia viwete, anasaidia wasiojiweza, anasaidia hata wajane na mayatima, yeye hana dhambi. Lakini Bwana ukamwangalia, ukamsikia, wala haukusema kitu. Mwingine akasimama na moyo wa kujuta mbele zako, aliweza kujuta yale ambayo anayayafanya, akasema ya kwamba mimi mwenye dhambi nimesimama mbele zako, nahitaji msaada wako, unisamee makosa na dhambi zangu. Hakika Bwana ukauliza, katika watu wawili hawa nani aliyesamehewa? Watu wakasema ya kwamba ni yule ambaye aliomba msamaha mbele zako, ukapata kumsamehe. Bwana, na sisi tunasimama mbele zako, tunaomba msamaha, toba yako Yesu ionekane mbele zetu. Kama kuna msumari ambao ngali ndani mwetu, kwamba lina jambo ambalo lingali ndani mwetu, Yesu Kristo, tunaomba Bwana tuondolee hii misumari. Tunaomba Baba tuondolee haya mambo yanayotusumbua, yote ambayo yanasumbua maisha yetu ya kiroho. Bwana, tunaomba tuondolee, ondoa kila kibaya chochote kilicho ndani mwetu, ili tubaki tuwe huru, kama vile Zakayo alivyosema, Bwana, nitawarudishia wote niliowanyang'anya mali zao mara nne mara nne nitawarudishia. Hivyo ndivyo mtu anavyoomba msamaha. Rudisha yale ambayo yasiyofaa kwa ajili ya maisha yako. Bwana utusamehe, tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha kwako, na tunaacha mengine yote katika vitanga mikononi mwako, nikiombea kanisa lako, amani yako na salama yako. Muweza wa jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini Mungu wangu, amen.